Katibu msaidizi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara katika mkoa huo, Renatus Mlelwa, akizungumza na waandishi wa habari huko jijini Dodoma, amewataka wanachama wao kuwa na subira wakati madai yao yakifanyiwa kazi na mamlaka husika.
Tunachoiomba serikali pamoja na mchakato mzuri ambao tunaendelea nao kutoka jana, kwamba tumeona changamoto kwa ni forodha. Wafanyabiashara wameumizwa sana kwa sababu ya changamoto ya forodha, na kamishina wa forodha jana ametuahidi kwamba kufikia Julai 1 hiyo shida itakuwa imeisha kabisa. Lakini pamoja na hiyo, tunapozungumzia forodha inazungumzia kwa wafanyabiashara sana sana Kariakoo. Ukienda kwenye upande wa nchi ni kwamba wanalalamika wengi sana kwenye issue ya service levy. Service levy imekuwa ni kodi tatizo sana, na hasa kwamba tumekuwa tukishauriana na mamlaka ya mapato. Hii kodi ambayo tunaita iko kwenye mainstream, jukumu kuu ambayo imepewa kukusanya kodi ni mamlaka ya mapato. Sasa imetokea changamoto hawa mahalmashauri nao wameingilia kwenye kodi ambayo ni mainstream, ambao walishauriwa na mamlaka ya mapato wasiichukue, wanaichukua. Sasa nini kinatokea? Hii kodi imekuwa ni umizo kwa sababu kwamba ni kodi ambayo inatozwa kwenye manunuzi. Kwa hiyo ni kodi ambayo imekuwa mbalimbali, na nimesikia leo Mwanza pia wamefunga, kitu ambacho sio picha nzuri kwa nchi. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais, hawa wafanyabiashara wana jambo awasikilize. Pamoja na hayo, na sisi tunaamini kwamba njia ya mazungumzo ya mezani kama tunavyofanya hivi, na sasa tunaenda kukutana na kamati ya Bunge, ni njia mwafaka. Maana hata kama tutaandamana tutafanya nini, mwisho wa siku lazima mfanye nini? Lazima mje kwenye meza ya mazungumzo.